Unajua, mimi niseme ukweli, serikali ya Chama cha Mapinduzi toka nione walivyokuwa wakiwapiga kuwajeruhi wa Masai kule Ngorongoro, niliamini kabisa haithamini uhai. Kwa swala la Sativa nilitarajia mpaka leo kuwe na uchombo kinachochunguza, kwa sababu kuna makumi ya watu wanaolalamika kwamba wamepotelewa na ndugu. Tunapata wapi pesa ya kuchukua mtu Dar es Salaam unapeleka Arusha ili uje umuulie Rukwa? Tunatengeneza taifa la namna gani? Mimi hili nalisema tu kwamba waziri wa mambo ya ndani ya nchi anatakiwa kuchukua hatua za kuunda tume. Tume ya haki za binadamu na utawala bora ipo, ni ya serikali. Inakaaje kimya kwenye mambo kama haya? Kwenye jambo kama hili ambalo liko wazi, mtu anakuambia kabisa alikuwa Oyster Bay. Yaani structure za umma, kodi za umma zinatumika kuua na kujeruhi walipa kodi. Tume za haki ya binadamu na utawala bora, mko wapi? Kwa sababu kuna vitu mkisoma mandate yenu kikatiba na kisheria, mandate nyingine hizi mnaingia kabisa pale nyewe tu mtupe majibu. Lakini nitarajia, nimeshangaa nasikia polisi ndo wanapeleleza. A monkey cannot judge an affair of the forest. Yani kuna msamiati unaosema kwamba nyani hawezi kuwa hakimu kwenye kesi ya ngedere, au fisi anapokuwa hakimu hukumu ya mbuzi ni kifo. Hatuwezi kutarajia kwamba polisi wajichunguze kwenye hili. Wamechafuka, wamelalamikiwa na muhanga mwenyewe. Tulitarajia vyombo vingine vya dola vifanye kazi. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, genesis zake wale ni ombudsman, yani huko zilikotoka huo mfumo walikuwa wanaitwa kama ombudsman, yani kama mawakili wa umma, yani wale ni waangalizi wa umma. Wakisikia kuna matatizo kwenye mfumo wa jinai, tunatarajia wao wamefika wamechunguza. Kwenye mazingira kama wao wamefika wamechunguza. Lakini wote tumeona kuna kijana ameingiziwa chupa kule, kesi yake imekufa tu kiajabu ajabu. Mwingine amekuwa sodomized Mwanza. Tunasikia tu waandishi wanakamatwa, wanakamatwa waandishi. Lihalifu lipo tu linaendelea, jeshi lipo tu kawaida, kila kitu kiko sawa sawa tu, hawana shaka. Tunaona watu wanalalamika kutekwa na kupigwa, badala yake wale whistleblower, juzi nilishangaa walimkamata Malisa, wakamkamata Meya Boniface Jacob aliyekuwa meya wa Ubungo. Hawa watu wamekuwa mstari wa mbele katika kupigia harakati na kupiga kelele kwa ajili ya dhuluma zinazofanywa kwa watu. Badala ya polisi kwenda kuchunguza, ikakamata hao, na ilikamata Malisa Dar es Salaam ikarudisha mpaka Moshi, kutisha watu kwamba nyamazeni tuwateke kimya kimya. Kwa hiyo mimi nadhani tu kwamba kuna wenzangu najua kuna hatua wanaifanya, lakini sisi tunatarajia kuchukua hatua ya kuona namna bora ambavyo umma utaonyesha hisia zao za kupinga vitendo hivi, kwa sababu nobody is safe. Wewe hauko salama, mimi siko salama, hakuna anayejua usalama wake uko wapi. Kuna hatua tunazochukua, hatutakaa kimya kwenye hili, lakini siwezi kuzisema kwa sababu tuko kwenye hatua ya awali sana, kwa sababu hali hii haiwezi kuvumilika, na watu wenye dhamana wanaonekana kuignore, wanaendelea kula kuku, kunywa bia, wakati wananchi wanatekwa na kupigwa na kuumizwa. Ukiona kitendo alichofanyiwa Sativa ni kitendo cha kinyama, kitendo cha kikatili. Hata wanyamapori hawafanyi hivyo. Lakini binadamu kabisa anamfanyia hivyo binadamu mwenzake. Na wale watu ambao unaona kwa matendo yao walitakiwa wao wamekamatwa, wanaisaidia polisi, wako mtaani wanaendelea kuenjoy. Kwa hiyo mimi niseme ni kwamba hatutakalia kimya, ila siwezi kusema nini kitafanyika kwa sasa. Mimi nataka kuambia kwamba kwa ile alilopitia yeye anatakiwa sasa kusimama na kuwa mmoja wa wapigania haki na watu wanaosimama mstari wa mbele kudai katiba Kudai utawala bora, kudai kuheshimiwa haki za binadamu na haki za Wamasai na wazawa wengine kuishi kwenye maeneo yao ya asili, haki za wafugaji, kwa sababu saizi watu ambao hawana haki ya kuishi kwenye nchi ni Wasukuma, wafugaji na Wamasai. Hawa ni watu wa kufukuzwa kila sehemu, kiasi ya kwamba ina maana kila mtu akimwona Mmasai anakuja eneo lake anaanza kuwa na wasiwasi kwamba kama Mmasai kafika hapa serikali itatutamani kutufukuza. Kwa hiyo mimi namshauri kwamba hili lililomfika asikate tamaa, arudi sasa awe more active, tena proactive, kuhakikisha anakuwa msimamizi na mtetezi wa haki za binadamu. Na ninawaambia vijana wa Tanzania, nchi hii ni yetu. Tusikubali kutishwa, tusikubali kunyamazishwa. Ifike wakati sasa tuambie mateso haya inatosha, maumivu yake. Kwa hiyo mimi nimtie moyo na ninajua kwamba Mungu anapokunusuru anakuwa na sababu. Iishi sababu hiyo aliyokupa Mungu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.